Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize leo ni siku ya tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2024, ikiwa ni siku ya Ijumaa, yani Friday. Na kama ilivyo ada ni kwamba siku ya leo kwanza kabisa ni very special day kwake yeye, ukizingatia kwamba ndio siku ambayo anatimiza umri wa miaka 30. Tunajua kwamba Diamond yeye ana umri wa miaka 33, lakini Harmonize alikuwa na miaka 29, lakini leo anatimiza miaka 30, which means kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, birthday, na maybe kunaweza kuwa na tukio la party. Tutakupa habari zaidi kadri ya muda unavyozidi kwenda, lakini kitu ambacho amekifanya ni kwamba tokea jana tulikuletea hiyo update kwamba aliweka posti ya mwisho ambayo ni posti yake ya mwisho akiwa na umri wa miaka 29 kuingia sasa 30, na akazungumza mambo mengi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunataka tuzungumze, tumeisha vizungumzia jana kuhusiana na hiyo issue, lakini siku ya leo tunataka tuzungumze kuhusiana na posti mpya kabisa ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo bwana ameambatanisha na video ya music ambayo inafahamika kwa jina la Side Nigga, ambayo ndo video ambayo imetoka siku hii ya leo. Ni ngoma ambayo tayari ilishatoka kitambo audio. Kwenye audio form hii ngoma ilishatoka kitambo, lakini official video nadhani ilikuwa imeshashutiwa. Kwa hiyo leo ameiachia kama si unajua, yani kama zawadi tu kwa mashabiki zake, ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, ameamua aachie ngoma watu wa enjoy, maisha mengine yaendelee. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande cha video hiyo na tayari mpaka sasa hivi imeshaachiwa YouTube, na pale chini akaandika kwamba it's my birthday, make sure you receive the video guys, you guys are so special in my life, I can't thank you all enough, God you are the one. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba mashabiki zake ndio watu wake wa muhimu sana katika maisha yake, na amemshukuru pia Mungu kwa sababu ndiye aliyefanikisha haya yote. We are on 30 gang, we're still number one and we take everything serious. Akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi amefikisha umri wa miaka 30, yani ameingia katika gang ya wasanii wenye umri zaidi ya miaka 30. Akaandika kwamba na bado tunaendelea kuongoza, mimi ndo namba moja, na kila kitu nakichukulia serious, Bongo Flava to another level, akiwa anamaanisha kwamba mziki wa Bongo Flava sasa anataka upeleke kwenye level nyingine kabisa. So ngoma hiyo ya Side Nigga tayari imeshatoka na of course video imeshashutiwa, na video hii bwana imeshutiwa na director Kenny, moja kati ya track kali sana, visualization imetulia, shot ambazo zimepigwa humu bwana sio poa kabisa, yani shot ni kali haswa. Lakini pia vile vile ukiachana na hayo yote ni kwamba kuna page mpaka za Wasafi pia zimeanza kuposti kuhusiana na release ya hii video ya Harmonize. So kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kama umeitazama ngoma mpya ya Harmonize unaipa max ngapi? Watu wamekuja hapo kuweka pia maoni, na tukiicheki hapa tukisema kwamba tuichambue chapchapu hii video ni kwamba director Kenny bwana siku hizi amekuwa ni moja kati ya madirector ambao wanapenda sana kutokea katika video ambazo wanafanya na hawa wasanii. Umeona katika hii video almost sana sana katika video za Harmonize. Video za Harmonize karibuni zote director Kenny amekuwa akionekana mara kwa mara katika hizo video. Kwa mfano hapa katika hii video ya Side Nigga bwana ni kwamba inaonyesha ni kama vile campus ya chuo hivi, yani watu wanasoma. Bwana ndo shot ya kwanza kabisa. Kuna malecture pale wana vipara na nini, alafu kuna mabinti na washikaji ambao ni wanafunzi wa kiume nao pia walikuwepo. Kwa hiyo hii hapa theme ya hii video bwana inaonyesha kwamba ni wanafunzi, yani mambo ya kichuo chuo. Theme ya hii video bwana ni mambo ya chuo chuo nini, lakini sasa inavyoonekana ni kwamba Director Kenny kuna mrembo humu ndani anampenda, lakini yeye ni kama tajiri fulani hivi, yani ni kama PDG ambaye anakuja anamleta huyu binti chuo, alafu anaondoka na gari, alafu kuna washikaji ambao tu ni wanafunzi wauni, ambapo miongoni mwao ndo Harmonize. Sasa Harmonize yeye ni kama vile anapambana kuforce apate nafasi ya kuwa mchepuko wa huyu dada, unaelewa? Yani kwamba Director Kenny yeye Wakati Director Ken yeye ana demu wake anamsomesha chuo, Harmonize anataka tu awe mchepuko, lakini huyu dada inamuia ugumu. Kwa hiyo Harmonize akiwa yuko darasani muda wote ni kama vile tu anamwangalia huyu mrembo akiwa anaandika ubaoni. Huyu mrembo sometime huwaga ni kama huyu mrembo ni kama lecture anawafundisha. Kwa hiyo Konde anakuwa anampenda sana huyu binti. Kwa hiyo in short ni kwamba story ya hii video bwana inaonyesha kwamba Harmonize amefall in love na lecture ambaye ni huyu dada, ambapo huyu dada ana mpenzi wake ambaye anamletaga asubuhi na gari ambaye ndo Director Ken. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo walivyocheza hii video. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ngoma yenyewe nadhani kila mtu anaifahamu, lakini video ndo hii. Kwa hiyo Harmonize humu ndani bwana amecheza kama mwanafunzi, shot ni kali. Lakini pia vile vile ni kwamba video ina make sense. Yani kitu ambacho ni bora zaidi ni kwamba hii video ukiitazama tu story yenyewe inajieleza na inaleta maana. Kwa hiyo mtu hata kama ukiwa unaangalia tu hizi picha katika hii video unakuwa tayari unaelewa kwamba hii video inahusiana na nini. Umeona bwana eh? So kitu kingine ambacho kimevutia zaidi katika hii video ni kwamba mavazi. Harmonize kuna sehemu bwana amevaa suruali fulani hivi ya kitenge, moja kati ya short kali sana ambazo zimepatikana humu ndani. Lakini pia vile vile kitu ambacho tumekuja kugundua ni kwamba kumbe hii video, zile picha za Harmonize ambazo alikuwa anaziposti Instagram zilikuwa ni behind the scene za matukio ambayo yanapatikana katika hii video. Umeona eh? Kuna picha ambazo tuliziona Harmonize akiwa kama vile anachora, lakini pia vile vile kuna hizi picha ambazo amevaa suti nyeupe. Kumbe hizi zote ni behind the scene ya hii video, yani wakati wanashuti nadhani ndo walikuwa wanaweka na hizi picha, unaelewa eh? So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice. Lakini pia vile vile kuna shoti zile za graduation pia tumeona hapa kina Harmonize wana graduate baada ya kumaliza na nini. Harmonize anaonyesha bado, lakini anamkubali huyu mwalimu wake na nini na vitu vingine kama hivyo. So all in all ni kwamba video ni moja kati ya video kali sana. Na pia vile vile naona kwamba Harmonize bwana ameitendea haki, au Director Ken ambaye ndo director wa hii video ameitendea haki kwenye upande wa story, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba hapa Bongo ukizungumzia madirector ambao ni wakali sana kwenye upande wa storytelling kwenye hizi music video, Ivan ndo huwa anakuaga kinara. Lakini sasa hivi tunaanza kuona kwamba Director Ken naye pia ameanza kuwa moja kati ya madirector ambao wanazingatia zaidi swala zima la story katika music video. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hii video wakati wanamalizia huku mwishoni bwana, ni kwamba tu mpaka video inaisha ni kwamba Harmonize hajapata nafasi ya kuroll na huyu mwalimu mpaka siku ana graduate. So hivyo ndivyo story ilivyo. Yeah. Na mpaka sasa hivi hii ngoma bwana tayari ina views zaidi ya 50,000 huko YouTube tokea ilipopostiwa video, na mapokezi yamekuwa ni mazuri kwa sababu kwenye upande wa comment tumeangalia hapa maoni the way ambavyo wadau au mashabiki walivyoipokea hii ngoma. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu hapa anaitwa, kuna mtu hapa anaandika, My girlfriend say this was bad song, na sasa hivi yuko single, akiwa anamaanisha kwamba huyu jamaa yeye amekuja amecomment kwamba mpenzi wake alisema kwamba wimbo ni mbaya, ikabidi aachane naye, sasa hivi yuko single. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kama wewe ni team Konde Gang like hapa. Kuna mtu amesema I'm ready for this one. Kuna mtu hapa kutoka Kenya amekuja kuandika hivi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kama wewe unaamini kwamba alichokisema Konde huko Instagram like hapa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama unaamini kwamba Konde Boy hajawahi kutuangusha, gonga like hapa, kutoka Kenya. Huyo anaitwa Bilon Bogie amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sisi ni watu ambao tunajua kuwa leo ni siku ya kuzaliwa ya Harmonize, tafadhali tujuane. Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. So in short ni kwamba wadau, unaona hapa kwamba comment nyingi sana zimekuwa ziko very positive kuhusiana na release ya hii video. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu. Hebu tuambie kuhusiana na ngoma hii video, kama umeicheki tuambie unaonaje hii video, unaonaje storytelling ya Director Kenny katika hii video mwanzo mpaka mwisho, ina make sense au la? Na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu nasi. Vipi bwana? Lakini pia vile vile unazungumziaje issue ya Harmonize kuamua kuachia video hii siku yake ya birthday kama zawadi kwa mashabiki? Na leo ndo siku yake bwana ambayo tunafahamu kabisa kwamba anafikisha umri wa miaka 30.
Leo ndo tunafahamu kwamba Konde rasmi kabisa amefikisha umri wa miaka 30 na yupo katika mziki wa Bongo Flava kwa takriban zaidi ya miaka 8 sasa hivi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.